Naitwa Ayub Joseph, natokea halmashauri ya manispaa ya mji wa Musoma na ni afisa wa uendelezaji wa zao la ngozi. Tuko hapa katika uwanja wa Nanenane wa Nyakabindi kwa ajili ya kuwaonyesha au kuwaelekeza wafugaji wetu namna mbalimbali za kuhifadhi mazao yanayotokana na mifugo kama ngozi inavyoonekana mbele hapa. Kwa tunachofanya, ngozi inavyotoka machinjioni au mtu mmoja anavyochinja mfugo wake hapaswi kutupa ngozi, kwa sababu ngozi ni more treasure, yani ina dhamana kuliko hata nyama unayokula. Na tunajua faida za ngozi kwa jamii kwamba inaenea uchumi. Unapokuwa na ngozi unapata kipato kwa mfugaji ama hata kwa yule mtu anayehusika na uzalishaji wa nyama. Kwa mfano, ngozi nzuri ikienda kiwandani, iwe ya ng'ombe au ya mbuzi, unaweza ukazalisha mikanda, mikoba, viatu na hata makoti na hizi upholds za magari. Kwa ujumla kuna njia kuu tatu za kuhifadhi ngozi. Njia ya kwanza ni ile ya zamani iliyozoeleka unayoiona hapo ambayo inaitwa sun dry. Lakini kwa sasa hivi sheria ya ngozi ya mwaka 2008 kifungu namba 18 hairuhusu tena, kwa sababu kule kuwamba ngozi juani direct haipashwi. Kuna siku zinazostahili ngozi ziwambwe. Sasa tunachowashauri wafugaji, kuna njia rahisi. Njia ya kwanza ni kwa kukausha ngozi kwa kutumia frame. Unawamba ngozi kama inavyoonekana hapo. Na njia ya pili ni kwa kuweka chumvi. Hizi njia tatu ndizo zinazoshauriwa kitaalam na zinazopendekezwa kwa ajili ya kupata ngozi bora na ni nzuri. Sasa hivi soko la ngozi kwa ujumla si nzuri sana baada ya mdororo kipindi fulani, lakini kwa sasa hivi kuna ngozi hizi hizi ambazo unaziona hapa. Wenzetu wa West Africa kama Nigeria, Ghana na kuendelea wanapenda kutumia ngozi kama chakula, wakati sisi huku tunaangalia tu kama by product. Lakini ngozi inatengeneza vitu vingi mno. Inatengeneza gundi, inatengeneza haya manyoya yake wanatengeneza brush. Kwa hiyo kwa ujumla ngozi kama ngozi ilivyo ina kazi nyingi mno sana. Lakini tukiwa na viwanda vingi hapa, basi nadhani soko la ngozi halitakuwa shida kwetu sisi. Maana hata nafikiri kwa sekta iliyopo sasa hizi serikali imepunguza kiwango cha usafirishaji, yani kile kiwango cha kusafirisha nje ngozi, ushuru umeshua sana. Kwa sasa hivi tunategemea kuanzia mwaka huu wa fedha sasa ambayo ni 2021 biashara ya ngozi tanawiri vizuri tu. Watu wameshaelimika, wafugaji sasa hizi wapigi chapa ovyo ovyo, lakini kwa kweli kwa jinsi ya muundo wa ng'ombe tulionao ambao ni hawa Tanzania Shorthorn Zebu, angalau unakuta mtu anayehitaji ngozi anakuambia nataka, anakupa specification, nataka ngozi ambayo inaanzia kilo 5 kwenda juu. Lakini kwa ukiangalia hizi kwa ng'ombe zetu tulizonazo za asili unakuta na kilo 3 mpaka 4. Kwa hiyo mteja wakati mwingine anaweza kupa ukubwa wa ngozi ambayo hailingani na idadi ya ng'ombe tunaowachinja sisi. Kwa mfano machinjio mengi ya kwetu hatuchinji ng'ombe wakubwa kama Borana, tunachinja ng'ombe wa kwetu ambao wanaitwa Tanzania Shorthorn Zebu, ng'ombe wetu wa asili hawa ambao si wakubwa zaidi. Wafugaji kwa kipindi hiki sasa hivi, na ukizingatia sera ya Mzee Magufuli ya viwanda, tuna imani kwamba wafugaji wafuge vizuri ng'ombe ili tupate ngozi bora, na tujaribu kubadilisha kosavu za ng'ombe, tujaribu kuimprove ng'ombe tulionao wawe wazuri, lakini wafugaji wasio na mashaka. Ni hivi karibuni tu sasa masoko yatafunguka, basi na tutaanza kuuza ngozi kama ilivyokuwa mwanzoni. Sehemu ambayo kidogo ngozi zinakuja kuharibika ni pale ambapo sasa watu hawataki kubadilika kufuata zile sehemu zinazopendekezwa na wataalamu kupiga chapa. Unakuta mtu amepiga chapa katikati ya ngozi kabisa, ambayo ndio tena na ndio inayotakiwa kwenye kiwanda. Kwa hiyo unakuta amechora jina lake hapo. Kwa hiyo kwa uharibifu huo ngozi zetu zinakuwa ziko chini. Lakini kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, baada ya sekta ndogo ya ngozi kuzinduliwa, kidogo wafugaji wameanza kuelimika na sasa hivi wanapiga chapa zile sehemu ambazo zinapendekezwa, ambayo ni kwenye shavu, chini ya mguu, ambako hutaharibu ngozi kwa ujumla. Utambuli kwenye traceability ya wanyama ni vizuri tukawa tunawekea ng'ombe hereni, inaitwa ear tag. Badala ya kuweka chapa tunaweka ear tag, ina save na inasaidia kutoharibu ngozi. Vile vile swala la uogeshaji, wafugaji wazingatie uogeshaji kwa kuwa kupe nao ni mojawapo ya vikwazo vinavyoharibu ngozi.
Hata mazizi yao wasiweke vitu ambavyo vinaweza zikaharibu ngozi kwa kuchana au kwa kuharibu zao hilo la ngozi.